Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini siku hii ya leo tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2020. Leo ndo ile tarehe ambayo wale watiania ambao walikuwa wamechukua fomu basi wanatakiwa kurudisha, lakini kama bado haujachukua fomu unaweza wakachukua fomu na kuirudisha papo hapo tarehe hii ya leo ya tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2020. Jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akiwaapisha viongozi mbalimbali aliweza kuzungumzia mambo mengi sana ikiwemo kuhusu wale watiania ambao wamesema wao wametumwa na Rais. Rais Magufuli aliweza kusema kwamba hajamtuma mtu yoyote kuweza kugombea na wote wapewe haki sawa. Pia akaweza kusema kwamba vijana wa mwaka 1982 hawaridhiki na madaraka ambayo wamepewa. Sasa hebu tutazame ambavyo jinsi ilikuwa, na moja kwa moja ndakuja kujuza yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo.
Na nipende kusisitiza kwamba katika kazi hizi kuridhika ni kitu kizuri sana. Labda unajua vijana saa nyingine hawariziki haraka haraka, hasa waliozaliwa miaka ya 82. Lakini ni matumaini yangu atakwenda kuitumikia kazi yake vizuri. Wananchi, wana CCM, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na mimi, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na makamu wa rais, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na waziri mkuu, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na mzee Mangula, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na katibu mkuu Dr. Bashiru. Kwa hiyo kama wapo watu kule wanazungumza mimi nimewatuma, ni waongo. Na hii message iwafikie wana CCM wote. Ninyi wapimeni wagombea kulingana na ninyi mnavyoona watakavyowafaa kuwawakilisha. Siwezi nikatuma mtu kupitia mgongo wa pembeni. Wote wako sawa, wapimeni kisawasawa.
Moja kwa moja nikianza na gazeti la Uhuru Vijijini lenye limeandika JPM asema sijatuma mtu kugombea, tuna imani na uteuzi wa Dr. Mwinyi wananchi. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 7. TOT aibuka na video kali ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 24. Uchukuaji urudishaji fomu CCM mwisho leo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye limeandika Magufuli awavaa makada CCM kutumia jina lake, ni wanaojinadi wametumwa na yeye, viongozi wenzake kuwania majimbo. Wasaka ubunge kwa siku mbili wafikia 8205, waingizia CCM milioni 820. Imeandika hivi pia ukurasa wa 4. Majina ya vijana wa kujiunga JKT yatangazwa ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Chadema yaanza kutangaza matokeo kura za maoni, imeandika hivi pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku katika ukurasa wa 4. Uchukuaji fomu urejeshaji CCM kuhitimishwa leo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Mtoto wa Mwalimu Nyerere wagombania jimbo la Butiama ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Mjumbe wa shirika ashikiliwa kwa tuhuma za kuuza dawa ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini jikamata gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika siku za ACT Wazalendo za hesabika, imeandika hivi pia gazeti la Jamvi la Habari. Sikutuma mtu kugombea amesema JPM ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikikamata gazeti la Mwananchi limeandika Membe aingia na matatu ACT, aeleza sababu za kujiunga nacho, matarajio yake baadaye, azungumzia ushirikiano wa wapinzani anaoutaka Oktoba ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. CCM yavuna mamilioni kwenye fomu za ubunge ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Kuelekea uchaguzi mkuu 2020, nani ni nani uchaguzi wa rais muungano, ukurasa wa 9, habari utaipata kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika JPM awakana watiania wa ubunge, asema hakuna hata mmoja aliyemtuma, ataka wote watendewe haki. Samia aonya walafi wa madaraka ni habari ambayo inaendelea ukurasa wa pili na watatu. Mchambuzi atoa siri wanawake Chadema kung'ara kura za maoni ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe.
Mwanga wa Jamii. Sura mpya zaendelea kuchomoza majimboni, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kuna habari hapa imeandika Membe atua rasmi ACT Wazalendo, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Yanga bado yaweweseka ni ukurasa wa 24, habari hii utaipata kwa undani zaidi. Na kamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika vijana wenye tamaa wamchosha JPM, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Wadukuzi wavamia akaunti ya Twitter ya Obama bade, imeandika hivi pia katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Membe atambulishwa rasmi ACT Wazalendo, imeandika hivi pia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Chadema waendelea kupata wagombea majimboni, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye imeandika JPM asema sijamtuma yoyote kugombea, ukurasa wa 2, habari hii utaipata kwa undani zaidi. Aonya tena wenye tamaa ya madaraka, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Eimaili awatuliza mashabiki, ukurasa wa 24 utapata habari kwa undani zaidi. Achinja mke ajinyonga ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. CCM ya kusanya zaidi ya shilingi milioni 800 ubunge, imeandika hivi pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikikamata gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, limeandika Magufuli avunja ukimya, JPM asema sijatuma mtu agombee ubunge, akerwa na majina ya viongozi kutumika vibaya, awataka wateule kujituma kazini kuacha tamaa, afichua siri utitiri wa wagombea ubunge CCM, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Watiania ubunge CCM haijawahi kutokea, imeandika hivi pia katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Membe aenda upinzani msimu wa ukame, imeandika hivi pia katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. 32 waliowania urais Zanzibar waungana na Dr. Shein ushindi CCM, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Kunako katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo, gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Morrison amuibua Hans Poppe aweka msimamo aishangaa Yanga, ukurasa wa 2 utaipata habari kwa undani zaidi. Msimbazi amshtua mkongo mpya Yanga ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Imaili asema wote hawa wanafyeka, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili. Ninja atua tena Yanga ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Playoff za pasua kichwa makocha ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Gazeti hili la Mwanaspoti ndilo ambalo nifikisha tamati katika usomaji wa magazeti siku hii ya leo katika kipindi cha Uhondo Magazetini. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.